Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa tunakwenda kujuzana na kupitishana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa, hususan ni migogoro ambayo inaendelea kati ya mashabiki wa Simba na uongozi wao, wakiwa wanapishana kwa namna moja au nyingine, wengine wakiwa wanakubali uongozi, wengine wakiwa wanaupinga vikali na wakiwa na uhitaji ujiuzuru. Lakini tumeona posti ya rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji kwa siku ya jana, lakini pia tumeyasikia maneno ya afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na vyuma vipi ambavyo vinakuja kushushwa. Lugano atatoa tathmini ya kauli za Ahmed Ally pamoja na kile ambacho alikiposti Mo Dewji kwa siku ya jana. Kaka Lugano, uko poa?
Safi, mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Kabisa, yani siku zote lazima tuanze na neno Mungu ni mwema, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema sana. Yani ukiwa mzima tu, tukumbushane kila siku, ukiwa mzima ni kitu kikubwa kimoja cha thamani, kwa sababu wanasema mtaji wa kwanza wa mtu ni kuwa na afya, na kuwa na afya ndio unaweza ukafanya kitu chochote. Hata kuzungumza hivi ni afya. Usipokuwa na afya, hata mtu akikuzungumzisha anakuwa anakuchosha tu. Kwanza bwana unanizingua bwana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeamka salama na maisha yanaendelea vizuri. Mungu jina lake litukuzwe sana.
Bana, tuanze na waraka wa rais wa heshima Mo Dewji ama tuanzie kwenye kauli za Ahmed Ally ama yale ambayo yanaendelea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Nichagulie engo hapo Lugano.
Nadhani tuanze kwenye waraka. Waraka
Waraka wa Mo Dewji jana bwana ameandika waraka mrefu sana, lakini mimi kwa tathmini ya juu juu nilivyosoma nikagundua kwamba yeye ni ametumia mwandiko wa uongozi kwamba amewakamu watu watulie, ni kipindi cha mpito. So unajua ile viongozi jinsi ambavyo wanafariji watu. Kwa mimi nilivyoona amewafariji watu wa Simba watulie kwenye hichi kipindi ambacho wamepitia, inakuja Simba mpya inatengenezwa. Lugano
ni vema kwa mtu ambaye hajafuatilia, sio wote ambao wana mitandao ingaje wako kwenye mitandao, na sio wote ambao wanaweza kana wamemfollow Mo Dewji, na sio wote ambao wanaweza kana wameelewa kichwa kimeandikwa, pengine muda na vitu kama hivyo. Tusome kile kitu ambacho Mo Dewji ameandika kwa ufasaha kabisa, na nukuu kama alivyoandika Mo Dewji.
amekiandika
Ameandika hivi: wapenzi wa Simba, kichwa cha habari. Najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati nimepitia kipindi hiki kigumu. Wakati tumepitia kipindi hiki kigumu, kupambania Simba ni wajibu wangu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tunarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Hayo ndo maneno ambayo anayamaliza. Kuna neno moja hapa amesema, hili ni neno muhimu sana. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja.
kama familia
Na mwishoni kabisa hapa sema wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Na kuna maneno ambayo ameyazungumza hapa, anasema Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tunaweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Ameongea vitu vya maana sana Mo. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Kaongea vitu vya maana sana. Katika vitu vya maana ambavyo vizungumza ni kuwapoza wana Simba, lakini hajazijibu zile hoja ambazo zinaendelea sasa hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameibuka Wakimpinga Mangungu, wakitaka Mangungu atoke.
Ajiuzuru, yes.
Umeelewa? Ningetamani kumuona Mo angeandika andiko lolote lile, angewaambia asilaumiwe Mangungu, ilaumiwe bodi ya wakurugenzi ya Simba. Hapa angekuwa ame harmonize situation ambayo iko ndani ya Simba. Unajua kuna mtu mmoja tu pengine anaweza kanielewa, mwenye akili timamu, mwenye akili ya kuweza kutafuta solution na kutengeza, sio kutengeza migogoro. Umeelewa? Kwa sababu, kwa maana gani? Mo angelitumia hilo neno la asilaumiwe Mangungu au asilaumiwe mtu yoyote zaidi ya bodi ya wakurugenzi. Ina maana kwamba angekuwa anawaambia kwamba kuna makosa ya moja kwa moja ambayo bodi ya wakurugenzi ndio imefanya. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri na nimefurahia kitu kimoja kwa Mo alichokifanya. Unajua, mimi ni muumini wa watu kuzungumza. Napenda sana watu wazungumze kwa wakati ulio sahihi na vitu ambavyo ni sahihi. Umeelewa? Kama kuna wakati sahihi ambao huzungumzi, manake unatengeneza minong'ono ambayo inaweza kaleta sintofahamu, ambayo inaweza kaleta migogoro mikubwa zaidi. Inawezekana kauli ya Mo hii kwa wale ambao waliibuka kupambana na watu, anawezekana kama ameapozesha kwamba bwana tulieni, tunakuja kishujaa zaidi,
Wale wajuzi wale.
kimkakati zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Sawa, anaweza kama amepozesha, lakini hoja angeijibu ya moja kwa moja ambayo mimi ningetamani kuiona, angekiri kabisa kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba nayo ina makosa ya moja kwa moja katika masuala, na sio Mangungu pekee.
Na sio Mangungu.
Unajua Mangungu analaumiwa na hizi lawama hizi kwa mtu mwenye akili anaweza kurifaa baadhi ya matukio. Mfano, utakuwa mnamkumbuka mtu aliitwa Swedi Mkwabi. Yeye alikuwa mwenyekiti wa Simba kama ilivyo kwa Mangungu huyu ambaye tunamzungumza. Swedi Mkwabi amekaa kwenye mamlaka akaona kuna vitu haviendi sawa. Kuna vitu viwili unapoenda kujiuzulu, kuna vitu viwili mtu anapoamua kujiuzulu, kuna vitu viwili vya msingi ambavyo vinazingatiwa. Cha kwanza ni mfumo uliopo mule ndani au msaidii kukamilisha ndoto zake na matarajio ambayo yuko nayo, mchoro wake au matarajio yengi, kwamba kuna watu labda wanamkwamisha au mazingira yanamkwamisha.
Ameyaweka mchoro wake wa kupeleka Simba sehemu.
Cha pili ni kwamba yeye mwenyewe ameshindwa kuendana na mfumo wa mazingira aliyopo. Hivyo ni vitu viwili sana vipo katika sehemu ya kujiuzulu. Mtu yeyote anayejiuzulu lazima ashike vitu hivi viwili. Aidha mfumo unamkataa kujiuzulu, yani kukamilisha vitu ambavyo anatamani kuvifanya, sawa. Aidha kuna vitu fulani ambavyo kutokana na mfumo haviko sawa. Cha pili ni yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi nimejipima niona sitoshi kutokana na changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Hapo naingia hatua ya kujiuzulu. Kuna vitu viwili. Sasa kwa Sudi Mkwabi, yeye alijiuzulu Simba kama mwenyekiti. Watu wa Simba hakuna hata mtu alienda kuhoji kwa nini Sudi Mkwabi alijiuzulu. Wamekaa kimya. Walianza kumpongeza Mo, walianza kuona kama kujiuzulu ni swala la kawaida. Kama kungetokea watu wenye akili ndani ya Simba, naamini kuna watu wenye akili ndani ya Simba au wenye mawazo ambayo yako huru, watu ambao sio waoga, wangesema twende tukafanye uchunguzi, ni nini ambacho Sudi Mkwabi kilimweza kumuondoa kama mwenyekiti wa Simba. Na hiki ndio ndicho ambacho sasa hivi kinamtafuta nani?
Mangungu.
Mangungu. Sudi Mkwabi aliona kabisa kama mwenyekiti wa klabu ya Simba alikuwa hana mamlaka ya moja kwa moja ya kuamua jambo. Yeye ni ndio, akisema hapana ametengeza
Kesi nyingine
migogoro. Kwa sababu nikwambie za ndani kabisa, na watu watakuwa nafahamu hili jambo. Ndani ya Simba, sawa, Mo akitaka kufanya jambo lake halitaki kupingwa.
alina kupinga hata mmoja.
Yaani akitaka jambo lake halina kupingwa. Hata mkataba wake akisema mimi nitatoa milioni 20, ukipinga wewe unaanza kutengenezewa zengo kama ni mtu mbaya, ufai.
Ufai wewe.
Kwa hiyo chochote kitakachoingia lazima ukubaliane nacho. Sasa Sudi Mkwabi kuna baadhi ya vitu alikuwa kubaliana navyo, ndio maana akakaa pembeni. Sasa watu wa Simba baadhi wameshindwa kujipa muda angalau kufikiri kwamba hivi kwa nini Sudi Mkwabi aliamua kukaa pembeni, kwa nini? Sawa. Akaondoka Sudi Mkwabi ndo akaingia nani? Murtaza Mangungu. Na nikwambie Murtaza Mangungu aliwekwa na Mo. Nguvu ya Mo ndio ilimfanya Murtaza Mangungu akae pale. Kipindi ambacho anagombea Murtaza Mangungu kuna mtu anaitwa Juma Nkamia.
Mboga hiyo.
Juma Nkamia akatolewa pembeni ni kwa sababu alionekana ni athlete kwenye mamlaka au kwa mwekezaji, au atakuwa na mawazo positive na mtazamo tofauti, wakaambia huyu afai, akae pembeni. Umeelewa? Na Juma Nkamia ndo alikuwa na uwezo wa kufika sehemu na akafanikiwa. Na ni mtu ambaye anaaminiwa na watu wengi, lakini kwa sababu ya nguvu ya mwekezaji na mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanamwamini sana mwekezaji, ikabidi washawishike kwamba sasa kama mwekezaji anamtaka huyu basi tumpe huyo huyo. Lakini kama Mo angekuwa neutral, Juma Nkamia ndo alikuwa anaenda kuwa mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa Simba mpaka sasa.
Uchaguzi mwingine uliofuata, sawa, kuna Moses Karua. Huyo alikuwa tayari ameshakuwa na nguvu ya kuchukua nafasi ndani ya uongozi wa Simba. Lakini kuna nguvu ambayo ilitumika kumbakiza Mangungu kwenye mamlaka. Yaani Mangungu ni favorite wa nani? Wa Mo. Kwa hiyo Mangungu pia ambacho anaweza kalaumiwa, mimi kitu ambacho naweza kumlaumu sana Mangungu ni kwamba hawezi kusimama upande wa wanachama. Hata wanachama wanaozungumza. Tatizo pia hata wanachama wenyewe wanashindwa kutengeneza hoja. Si unanielewa? Zile hoja za wanachama wa Simba wanashindwa kuzitengeneza kwamba kwa nini Mangungu kama ni kuondoka aondoke. Ningewaelewa wanachama kama angesema Mangungu tunaomba aondoke kwa sababu ameshindwa kututetea sisi wanachama, anamtetea mwekezaji. Hivi unajua Mangungu mwenyewe yuko upande wa mwekezaji.
Nataka nikwambie, kwa hiyo wale ambao wanamchukia Mangungu moja kwa moja wana Mo kule inamgusa.
Hawana hoja. Mangungu ameshindwa kwenda kumchallenge nani? Mo kuhusiana na vitu ambavyo vinamhusu. Hata akiulizwa hawezi kusema. Kumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanamtetea sana Mangungu kama mwenyekiti kwamba kwenye bodi ya wakurugenzi alikuwa ni mjumbe tu, mfungua vikao na mfunga vikao, lakini alikuwa hana nguvu ya kimaamuzi kama mwenyekiti ametoka kwa upande wa wanachama.
Ndio.
Wanachama baadhi walisimama kumtetea Mangungu. Mangungu alishakuwa sema amepush kama kiongozi. Wao wanachama wenyewe ndio wanalalamika kwamba Mangungu bwana ye mwenyewe ndo anajidhoofisha, lakini Mangungu angesema kwamba katika ajenda zile au kitu fulani kifanyike kwa ajili ya kumpushi, angekuwa amefika sehemu kuwa mwenyekiti wa bodi. Lakini mwenyekiti wa bodi amekuwa nani? Kutoka kwa upande wa mwekezaji, ana sauti. Okay, kapushiwa sana kwa maneno mpaka kafika kwa kama mwenyekiti msaidizi wa bodi. Sawa. Lakini juzi hapa tumezungumza, zilikuwa za ndani kabisa zinazungumzwa kwamba Mo alikuwa atoi pesa, na hizo kwa watu ambao walikuwepo pale Gwambina, sawa, wanajua kwamba mwenyekiti kuna maji alimemfika hapa.
Alizungumza.
Alizungumza, aliwaambia watu kwamba bwana huku ndani za ndani sasa bwana Mo hatoi mzigo, lakini anashindwa kuwa wazi kabisa kueleza mazingira yako ambayo yako ndani ya Simba. Kama angekuwa mwenyekiti, maana yake angepush, angesimamisha hata udhamini pengine wa Mo. Bwana, hakuna title yoyote ya Mo kwenda kwenye jezi mpaka kamilike hili jambo, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya vitu haviendi sawa. Ndio maana mimi nimekuja na hoja moja. Kwa upande wa Simba, kama wataona inafaa, hasa kwa viongozi ambao wako neutral, kamati ya bodi ya ushauri ya Simba, sawa, chini ya Francis Miayo walitoa mapendekezo yao kwamba masuala ya mahesabu ya Simba, matumizi na nini ya Simba yakaguliwe na yaje kuwekwa wazi ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna malalamiko. Lakini hiyo haitoshi. Ili Simba iwe salama sasa hivi, ili Simba iwe salama sasa hivi, usalama wa Simba upo katika namna moja.
Kwanza
Wana Simba waende kufanya uchunguzi juu ya mfumo wa uendeshaji ndani ya Simba. Achana na transition sijui nini nini vyote hivi. Waanzie kufikiri tu kwamba Mkwabi alipokuwa ameondoka Simba, kitu gani kimekuwa kijawa sawa. Wakachunguze kama upande wa Mo walalamikia Mangungu na upande wa Mangungu wanamlalamikia Mo. Iende kamati ambayo ni huru kabisa, iende kachunguze kuna nini ndani. Kitu ambacho kipo ndani ya Simba, kitu ambacho kipo ndani ya Simba ni hofu ya wanasimba kwamba Mo akiondoka tutapata maisha ya aina gani. Lakini ndani yake kuna uozo mkubwa sana ndani ya bodi ya wakurugenzi ambayo inahusu pande zote mbili.
unajua Kaka Lugano, pia tuzungumze kwenye hii engo la msemaji Ahmed Ally. Yeye anakuwa mara nyingi sasa hivi nakumbuka huu ni muda ambao Simba inasajili. Kabla hajaanza kutambulisha vyuma, Ahmed Ally ameanza kusema kwamba kuna chuma kinakuja hicho kikitua ile Morogoro wanasema ni mji kasoro bahari. Sasa kutokana na uzito hicho huyo mtu anayekuja, Maji yatafika kule na hilo jina litakufa. Haya ni maneno ambayo watu washazoea kuyasikia kutoka kwake. Sasa mashabiki kwenye comment nikisoma wanasema wewe safari tunakupiga. Hii inamaanisha nini?
Yaani Ahmed Ally ile ni kazi yake. Sawa, ile ni kazi yake. Na mimi ninampongeza Ahmed Ally kwa sababu anafanya kazi yake ambayo anatakiwa kuifanya. Kuhamasisha mashabiki kuiamini klabu yao na kutoa taarifa za klabu. Sidhani kama Simba anaweza katoka hapa akasema bwana sisi tutasajili mtu wa ovyo.
Hawezi kutoka hivyo.
Umeelewa? Na Ahmed Ally anafikisha kile ambacho yeye ameambiwa. Na huwezi kuniambia kwamba hata mchezaji ambaye Ahmed Ally anamzungumza ni kwamba alikuwa anamfuatilia na anakocheza. Sio kweli. Wengi wetu tunafuatilia ligi za humu ndani. Hizo ligi sio za Ghana, sio Cameroon, sio nini. Tunakuja kufuatilia clip baadhi tu ya matukio ambayo yametengenezwa kutokana na mfumo wake. Si kama unanielewa. Yaani mtu akikata kipande cha YouTube ni kipande kile ambacho alifanya vizuri. Hawezi kukata kipande ambacho alipigwa tobo. Kipande ambacho alipigwa kanzu, kipande ambacho timu yake ilifungwa au alifungisha. Unafikiri kijili ile goli aliyofungisha utaliona kwenye akaunti yake?
Yeye anatafuta vile ambavyo anashinda.
Huwezi ukaliona. Utaona kitu ambacho alikifanya kizuri, labda alimkaba mtu akampiga tobo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata Simba wenyewe wanamzungumzia kwa matukio ambao wameyaona, yale ambayo yanavutia. Tuliambiwa kuna striker refu ambalo likipiga tu linavyo huu.
Aluki.
Yani of course akatufikisha kwenye pointi ambayo sasa hatutaki kumzungumzia vibaya Mukwala ujue. Steven Mukwala kafunga magoli 10 na ngapi? 13 sasa hivi. Sawa. Kwa muda kwa kuto kupata nafasi ya uhakika muda mrefu, lakini kafikisha kule. Kwa hiyo anachokizungumzia Ahmed Ally mimi naona yuko sahihi kabisa. Lakini akizungumze, viongozi wa Simba wakichukue positive, wakakifanyie kazi. Asiletwe, anawezekana Ahmed Ally wanazungumza huko kwenye mchakato. Ule mchakato utafeli kwa sababu uongozi wa Simba utashindwa kwenda kutoa pesa ya uhakika. Kitu ambacho nikisikia ndani ya Simba, kitu ambacho Simba wanafeli sana. Wanachukua mtu wa daraja la tatu. Unajua scout anapoenda kumchukua mchezaji, yani anapokuwa anahitaji safu ya ushambuliaji, anakuwa na machaguo matatu. Anakuwa mchezaji wa kwanza chaguo la kwanza, mchezaji wa pili chaguo la pili, wa tatu. Yani nikimkosa huyu bora nimchukue huyu, nikimkosa huyu kuna huyu. Angalau wachezaji hao watatu anakuwa maeneo tofauti. Sawa. Sasa watu, yule mchezaji yule ambaye chaguo la kwanza gharama yake inakuwa ni ya juu sana, pesa ni kubwa. Ikifika kwa viongozi wa Simba zile pesa hawatoi kwa wakati, na wakati mwingine wanaona bwana achana huyu tukamchukue mchezaji mwingine.
Bei ya chini.
Nini kinachotokea? Yule mchezaji wa daraja la chini akupi kinachostahili, umemwacha yule daraja mchezaji ambaye unajua huyu labda experience, ana uwezo, ameprove na nini, lakini unasema nikimkosa huyu nimpate huyu. Hata sisi wanaume wakati mwingine unapooa unaweza kuwa na machaguo haya matatu. Sawa? Una chaguo la kwanza, sema huyu mwanamke mzuri huyu. Huyu hapa, huyu, lakini nikimtamua huyu, hebu nimwangalie huyu. Ukiona huyu anakupa masharti mengi mengi hivi na bwana huyu hebu achana naye huyu, unamchukua mwingine.
Unaachana naye. Atanisumbua.
Lakini mtu ambaye alikuwa best kabisa labda ni wa kwanza yule. Lakini labda unaona hizo mahari ambazo zimetajiwa, mahari ambazo zimetajiwa nitazitoa.
Sio mchezo. Utanishinda.
Hapa kikwazo weka pembeni.
Sawa.